Ukiachana hiyo kitu bana, kitu kingine ambacho amezungumza director Eris Mzava kupitia E-News ni kwamba video ya Te Quiero, sawa, imecontain shilingi za Kitanzania milioni 130, yes, kukamilisha hiyo video.
Eris Mzava. Yes. Milioni 130.
Man, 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 man.
Which is a lot of money.
Nataka nizungumze kitu kimoja. Unafahamu kwamba kinachotokea kwenye music yetu wa Bongo Flava sasa hivi ni kitu kibaya sana. Yaani wasanii wengi wamekuwa wakitujaza, wamewafundisha madirector pamoja na maproducer kufanya kitu kama hicho. Then kwa nchi ambazo zimeendelea, naizungumzia West Africa sasa, wamekuwa wakitanguliza music zaidi, ndio maana tunaona wanafanikiwa Koni.
Yes, wanazidi kuendelea.
Yes, wanazidi kuendelea, tumetoka kuchukua ma BET juzi.
Yeah. Ma BT performances.
Wangekuwa wametanguliza uongo, tusingekuwa tunaona vitu kaa hivi. Milioni 130, nimetazama video zaidi ya mara 8.
Sasa
Sitaki.
Smash, njoo tumalizie link basi. Wewe mwanangu uko vizuri, tuendelee? Uko vizuri baba? No, usikasirike basi baba.
Kuhusu nini? Hamna bana, zile nyingi bana.
Eh?
Hamna, nyingi sana zile.
Hem, tuendelee basi.
Ina maana kwamba tukisema labda kibongobongo tukachukua video zote hizi mbili, labda ile I Miss You na hii ya sasa ambayo ndo Te Quiero iko na Marioo, hizi video kila moja imegharimu shilingi ngapi? Ukiachana na haya masuala sijui ya kuchoma gari sijui nini, kiujumla video imechukua shilingi ngapi?
Kiujumla unajua Lesa aliongea mwanzoni, alafu pia nimekwambia alichokifanya ni Ivan alitolewa nani zangu akahamishiwa yeye. Ile video nakumbuka mimi nilikuwa nimeandika budget ya milioni 80.
80.
Sasa ni hela ndogo. Alafu mimi ulipaji wangu na charge watu sana kwa njia ya dola. Yaani mimi ndo nafanya production katika mfumo huo, katika mfumo wa dola.
Kwa hii ya Marioo
Jamani, wewe nakumbuka naenda kulipia kibali cha uwanja wa ndege ile alinipa 15,000, alafu sio nje ya Tanzania. Hii nilichukua ndege nikaenda, akanipa 15,000 ya kulipa kwa sababu anatakiwa nilipe kibali cha kwenye ndege dola 5,000, alafu ndege ilikuwa kama 7,000 nakumbuka. Yaani kushutia kwa maana yake alinipa tu kuanzio kama milioni 35. Yaani na kuondokea tu hapo, hatujashuti, hatujaita watu wala nini. Zeni kuna mtu akaniorganizia nikapata watu Waarabu, mtekaji ya.
kwa ujumla imegharimu shilingi ngapi kianzio ilikuwa
Yaani ile video ya hii Te Quiero hii leo nimeona juzi kaandika 100. Kwa mimi sasa nikianza kupiga mahesabu, sababu alinipa 15 wakati naondoka, alivyorudi tena akanipa kama alinipa 7,000, akanipa 5,000, akanipa mara mwisho tulikuwa tumekosea cast kwa kingine tukaja kupata hapa Tanzania, akanipa tena ilikuwa ni 5,000. Yaani nikijumlisha hii video yote, yani anipa kama, yani nikijumlisha 100 za Tanzania maana inaweza kuwa hata 130.
Milioni 130.
Kwa sababu tumeshuti miezi mitatu, kwa sababu tulikuwa na shoot. Tulishuti mara kwanza kwenye ndege tukaacha. Tukaangalia tukaja preview kuna vitu kwa nani tumenani tukarudia tena kuna ili tuongezee hichi hivyo yani. Yaani hii hatujashuti eti hakuna, hii tumeshuti katika mfumo wa movie. Ndio maana tukiangalia wewe na akiangalia mtu hata kama yuko kijijini ndani, akiangalia tu anajua hivyo yani.